Wetu wa ujenzi wa ofisi yetu ya kijiji hapa Changarawe umepokea taarifa na umekagua mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Karatu, mradi wetu kwa awamu ya kwanza umekamilika, sasa unaelekea katika awamu ya pili ya umaliziaji. Jengo limejengwa vizuri na liko katika hali nzuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Karatu, kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha utawala bora. Mheshimiwa Rais anapeleka fedha nyingi kila pahala katika kujenga ofisi za vijiji, za mitaa, ofisi za kata, tarafa, anaendelea kuboresha kila kona. Na leo tumekuja kushuhudia hapa Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi hapa kuja kwenye ujenzi wa ofisi hii mara baada ya kusikia kwamba wananchi wameanzisha ujenzi wao hapa, na yeye kaleta fedha ili ujenzi ukamilike na wananchi hawa waweze kutumia ofisi yao iliyo bora na ya kisasa. Dr. Samia oi! Dr. Samia safi! Lakini tunawashukuru wananchi wa Changarawe kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuijenga nchi yetu. Endeleeni kuwa pamoja na serikali. Serikali yetu inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatupenda sana wananchi, na ndio maana Mheshimiwa Rais anaendelea kuleta maendeleo makubwa. Anachokiomba kwenu, anaomba muendelee kulinda amani na utulivu, nchi iendelee kubakia tulivu, ili yeye aendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ambayo amekwisha kuyaleta. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema, ili aendelee kutufanyia makubwa, aendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuletewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Karatu, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa ofisi hii ya kijiji na uko tayari kuweka jiwe la msingi ili ofisi ikamilike, wananchi waweze kutumia.
Ujenzi huu wa jengo hili uliibuliwa na wananchi na kuanza kutekelezwa mwezi Aprili 2024 na unatarajia kukamilika tarehe 20 mwezi wa 7 2026. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu hadi kukamilika kwake utagharimu kiasi cha shilingi milioni 78,825,100 kwa mchanganuo ufuatao: nguvu za wananchi ni shilingi milioni 58,825,100 na halmashauri shilingi milioni 20. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu sikivu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake njema ya kuendelea kuboresha miundombinu ya utawala bora.
Naitwa Israel Nima, ni mwenyekiti wa kijiji cha Changarawe. Tulianza kujenga ofisi hii kwa changamoto kwanza tulikuwa tunapata, tulikuwa tunatumia nyumba ya mtumishi idara ya kilimo. Kwa hiyo tulishauriana na wananchi kwamba sasa tujenge ofisi yetu, kwa sababu kijiji kama hiki kilichoanzishwa mwaka 76 kutokuwa na ofisi ilikuwa ni fedheha kwetu. Kwa hiyo wananchi walitukubalia, tukaanza kujenga ofisi yetu kuanzia msingi mpaka hatua ya lenta. Tulipofika hatua ya lenta ndipo tukapata pia fedha kutoka serikalini shilingi milioni 20, tukaendeleza na hatua tuliofikia. Manufaa ya ofisi hii italeta manufaa makubwa kwa watu wa Changarawe. Kwanza kutakuwa na ofisi za idara mbalimbali na wananchi wangu watapata huduma stahiki wakati wote ule. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Changarawe. Pia na shukrani. Shukrani zangu za dhati zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia milioni 20 kwa ajili ya kuendeleza jengo hili. Pia niwashukuru viongozi wangu wa wilaya kwa sababu pia tulishirikiana nao katika ujenzi wa ofisi hii hatua kwa hatua.
Wananchi tukajitahidi kusanya hela yetu, tukajitahidi tukaamua kujenga ofisi yetu ya kijiji, ndio hii hapa. Tukaanza nguvu za wananchi kutoka chini mpaka juu ya lenta. Halmashauri ikatupa shilingi milioni 20 ikatusapoti, ndio hatua hii ikafikia ya upauzi, lakini nguvu ya wananchi kule imetumia kama milioni 58. Kwenye hii ofisi sasa kutakuwa na ofisi ya mtendaji wa kijiji, ofisi ya mtendaji wa kata na ofisi ya viongozi mbalimbali kama afisa maendeleo, afisa kilimo, afisa maendeleo ya jamii. Sasa naye wananchi wamepata faraja, wameona jitihada yetu.